Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Ni matumaini yangu kwamba wewe uliye mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi hivi vya mikutano ya Wito wenye Baraka unaendelea kutufuatilia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1 mpaka saa 2 usiku. Nikaribishe tena katika siku ya leo. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chegota nikishirikiana na moja kwa moja nitakwenda kusoma jumbe fupi ambazo wewe mtazamaji umepata kututumia mahali hapa.
Anthony Nyago.
Huyu anasema ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa masomo unayofundisha ya habari za siku za mwisho. Ubarikiwe sana, Bwana Yesu ainuliwe, ainue huduma yako. Judika Robert anasema nabarikiwa kuwaona live, yani mubashara. Diana Petro mkazi wa Katoro Geita anasema nasema Bwana awabariki. Martha Machunda kutoka Bariadi anasema Mungu azidi kuwatumia wana na binti za Mungu katika kueneza Injili, maana utume wake ni wetu. Amen. Anasema wito wenye baraka. Yohana Jineri anasema nabarikiwa sana na mahubiri ya mwinjilisti Chikwanda, yeye anatokea Mwanza. Nadhani Anton unaweza kukumbusha namba ambayo wanaweza kutuma jumbe hizi.
Na kwa mpenzi mtazamaji wetu wa Star TV popote ulipo, kipindi hewani ni Wito Wenye Baraka. Unaweza ukashiriki nasi mbaraka huu wa ajabu kupitia namba 0628 5550 97. Kwa namna hiyo utaanza na jina, kisha mahali unapotoka na ujumbe wako tutauzingatia. Kwako Maklina.
Asante. Siku ya leo tutafungua kipindi chetu na ombi kutoka kwa Emmanuel Mbosa. Mara tu baada ya Emmanuel kuomba, basi kwaya ya kanisa la Gilgal, kwaya ya vijana, itasimama mahali hapa kwa ajili ya wimbo. Mara tu baada ya wao kumaliza, kwaya ya kanisa ya Gilgal itasimama pia kwa ajili ya wimbo wa mkutano ambao tunalisikia neno. Kwa wakati huu Emmanuel Mbosa unakaribishwa.
Karibu.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya muda na masaa Bwana. Tupo mahali hapa kwa ajili ya lengo ya mkutano wa Wito Wenye Baraka. Tunasema ni asante maana tunazipokea baraka nyingi kutoka kwa mtumishi wako Andrew Chikwanda. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akamuongoze akapate kunena kweli ili mataifa yote akapate kuokolewa kupitia kweli anenena mtumishi wako mahali hapa. Na pia kila mmoja anaenda kusikia mahubiri hii haya akapate kuokolewa, akajue kweli hii ili akajue ukweli huu ukamkomboa katika maisha yake ya kila siku. Na pia akabariki watumishi wako ambao wanaendelea kurusha mahubiri haya katika channel ya Star TV, na kila mmoja ataenda kuona kupitia mtumishi wake akapata kubarikiwa. Naomba kupitia Yesu Kristo, amina.
Wana wa Israeli toka Misri walivuka bahari ya Shamu kwa ushindi. Walipovuka bahari walisifu sifa na heshima ni kwa Bwana. Wana wa Israeli toka Misri walivuka bahari ya Shamu kwa ushindi.
Bahari walisifu, sifa na heshima ni kwa Bwana. Sifa zako Bwana zastahili, utukufu na heshima ni vyako. Wewe ni Mungu wetu, uabudiwe peke yako, utukuzwe. Sifa zako Bwana zastahili, utukufu na heshima ni vyako. Wewe ni Mungu wetu, uabudiwe peke yako, utukuzwe. Ewe Bwana Yesu, tunakuinua wewe kwa ushindi wako usifiwe. Tutalisifu jina lako peke yako usifiwe. Ewe Bwana Yesu, tunakuinua wewe kwa ushindi wako usifiwe. Tutalisifu jina lako peke yako usifiwe. Sifa zako Bwana zastahili, utukufu na heshima ni vyako. Wewe ni Mungu wetu, uabudiwe peke yako, utukuzwe. Sifa zako Bwana zastahili, utukufu na heshima ni vyako. Wewe ni Mungu wetu, uabudiwe peke yako, utukuzwe. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Mbarikiwe na Bwana. Karibuni sana katika mkutano wetu wa Injili. Ninawakaribisha kwa moyo wenye furaha, kwa sababu kupitia maneno haya, mahubiri haya, watu wengi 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 watakwenda kuokolewa. Haleluya! Kwa sababu Roho wa Mungu ananishuhudia akitenda kazi katika mioyo ya Watanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima. Haleluya! Kila anayesikia Roho wa Mungu yuko ndani yake, akimtia shime, akimtia nguvu, akimpatia ukweli ukithibitika ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, somo letu la hasara kubwa ambayo mwanadamu ataipata kama atamkataa Yesu Mwokozi wetu, kama atakataa sheria za Mungu, amri za Mungu, kama atakataa sabato yake Mungu iliyoandikwa katika maandiko matakatifu kwenye jiwe, amri 10 za Mungu, kama ataikataa, ndugu zangu wapendwa, tunakwenda kupata hasara kubwa sana, hasara kubwa sana. Mungu wetu mwema hapendi mwanadamu yeyote apotee. Ndio maana Mungu wetu anasema sifurahii kufa kwake mtu mwovu, ni vema akaghairi na kuacha dhambi zake akaokolewa. Haleluya! Tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo wenye dhambi, tunakwenda kama tulivyo wagonjwa. Yesu yeye peke yake anasamehe, anaponya. Haleluya! Kwa sababu yeye ni daktari mkubwa na mwenye huruma na upendo mkubwa. Kumbe Yesu, ndugu zangu wapendwa, anatamani sana wanadamu tupate kuokolewa. Na ndiyo maana kazi ya Injili, ndugu zangu, habari njema imeshikiliwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya ulimwengu upate kuiona njia ya kweli, njia ya uzima. Haleluya!
Mungu hafurahii kufa kwake mtu mwovu. Mungu hafurahii kupotea kwa mwenye dhambi. Mungu hafurahii kabisa. Na ndiyo maana ndugu zangu, tunahitaji kuyasalimisha maisha yetu kwa Yesu. Majanga makubwa yatakayowapata waovu. Tumesoma, tumejifunza vizuri kwamba kama tutang'ang'ania dhambi, kama tutamkataa Yesu, kama tutakataa sheria za Mungu, kama tutakataa amri za Mungu, kama tutakataa sabato ya Mungu, ndugu zangu wapendwa, nawaambia katika kipindi hiki cha mwisho majanga makubwa yatatupata sisi tuliokataa neema hii, sisi tuliokataa upendo huu, sisi tuliokataa neno lake Mungu. Ndugu zangu wapendwa, majanga makubwa, amani kuondolewa mioyoni mwetu, amani kuondolewa mioyoni mwetu. Hatutakuwa na amani kama tumemkataa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye kiini cha amani yetu. Kama tukimkataa Yesu, tutaondoa furaha ndani ya mioyo yetu. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, mapepo, majini na mashetani yatashikilia mioyo yetu. Yatashikilia mioyo yetu, na hata wachawi watatusumbua sana kwa sababu tumemkataa Yesu. Tumemkataa Yesu, hatari kubwa sana. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, tunasema kwamba heri kumkimbilia Yesu kwa sababu kwake kuna ulinzi thabiti. Kuna ulinzi thabiti. Na kama ukiwa na Yesu, furaha ndani yako itakuwa kubwa, amani ndani yako itakuwa kubwa. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, haya mapepo na majini na mashetani na wachawi watashikilia mioyo yetu, na mwisho wake ni kutupoteza milele. Kumbe ndugu zangu wapendwa, haya ndio tuliendelea kujifunza na tuliangalia laana ya magonjwa yasiyotibika, laana ya magonjwa yenye kuchukiza yatatupata kama tunamkataa Yesu katika siku hizi za mwisho. Tutafika mahala hatutaelewa haya magonjwa yametoka wapi. Haya magonjwa yametoka wapi? Ndio maana ndugu zangu wapendwa, nataka kuambia siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari sana kwa wale waliomkataa Yesu, kwa sababu Roho wa Mungu atatoka ndani yao, ataondoka ndani yao, watabaki watupu. Na kama wakibaki watupu, haya mashetani yataingia na yataleta laana na nuksi na mikosi ya kila aina, kila aina, tukimkataa Yesu. Ndugu zangu wapendwa, ninawahitaji kwamba kweli tumpokee Yesu Mwokozi wetu awe ndani ya maisha yetu, na neno lake na amri zake na sabato yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pia ndugu zangu, tukimkataa Yesu tutatengwa na uso wa Mungu. Hatutakuja kumwona Baba yetu wa mbinguni, muumbaji wetu. Hatutakuja kumwona mruzuku wetu, hatutakuja kumwona mpendwa wetu, rafiki yetu, hatutakuja kumwona. Tutatengwa na uso wa Mungu, kwa sababu Mungu katika siku za mwisho atakapofanya mbingu mpya na nchi mpya, Mungu atafanya masikani pamoja na wanadamu. Tutamuona Mungu wetu uso kwa uso, kwa sababu ametukomboa. Lakini wale waovu waliokataa neema, waliokataa upendo huu mkubwa, wamekataa sheria zake Mungu na neno lake, ndugu zangu wapendwa, watatengwa na uso wa Mungu, hawatamuona tena, hawatamuona tena. Lakini furaha ya waovu, ndugu zangu wapendwa, ni ya kitambo kidogo tu. Tuliangalia furaha ya waovu ni ya kitambo kidogo tu. Furaha yake inaishia majuto, huzuni, kukata tamaa. Ndivyo ilivyo. Atakunywa pombe akijifurahisha kwa muda mfupi, atafanya anasa kwa muda mfupi, lakini baada ya muda huo mfupi atapata huzuni, atapata uchungu, atakata tamaa, ataona maisha hayana maana. Ndio maana Biblia inasema furaha ya waovu ni ya kitambo kidogo tu, lakini huzuni, kukata tamaa, uchungu wa moyoni utawapata wale waliomkataa Yesu. Ndugu zangu wapendwa, pia ndugu zangu wapendwa, waovu, Biblia inasema watageuka kuwa majivu, watageuka kuwa majivu na samadi juu ya nchi. Wewe mwanadamu mwenye heshima, Mungu amekuumba kwa mfano wake, amekuumba kwa mfano wake, kwa sura yake, apate kukutumia uendeleze utukufu, apate kushirikiana na wewe kuendeleza utukufu wake. Sasa maisha yako yanapotea, yanakuwa kama samadi, yanakuwa kama majivu, huna thamani tena. Ndugu zangu wapendwa, haya ndiyo yatakayowapata waovu. Watageuka kuwa majivu na samadi juu ya nchi. Maana yake ni kitu kisichothaminika kabisa. Kitu kisichothaminika kabisa. Watapotea milele, watapotea milele. Ndugu zangu, waovu hawatakumbukwa tena, hawatakumbukwa tena. Yeyote aliyemkataa Yesu, yeyote aliyekataa neno la Mungu, yeyote aliyekataa sabato ya Mungu katika siku hizi za mwisho, ndugu zangu wapendwa, atapotea na hatakumbukwa milele, hatakumbukwa milele. Ndio maana rehema za Mungu, ndugu zangu, kwa sababu wakati wa sasa ungalipo, mchana bado nuru inang'aa, ni wakati wa kutengeneza njia zetu na kuambatana na Kristo. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kuambatana na Yesu, kwa sababu ndani ya Yesu tukimpokea kuna furaha na amani tele. Bwana asifiwe sana. Waovu hawatakumbukwa tena, hatutakuja kuwaona. Kama baba yako amekufa katika ulevi, hautakuja kumuona tena. Kama mama yako amekufa katika ukahaba, hautakuja kumuona tena. Kama mtu awaye yote hakutubu dhambi zake na kumpokea Yesu katika maisha, ndugu zangu, hatutakuja kumuona tena. Kama ni mheshimiwa wako, kiongozi wako, kama ni mkataa Yesu na kutunza amri zake na sabato yake, hautakuja kumwona tena. Ndio maana Biblia inasema waovu watapotea, hawatakumbukwa tena, kwa sababu Mungu atafanya mambo mapya na kila kitu kipya. Ya zamani hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni mwake. Na sisi tuliokombolewa, kama Mungu ametujalia neema hii, tumekombolewa. Ndugu zangu wapendwa, rafiki zetu waliomkataa Yesu hatutakuja kuwaona, hatutakuja kuwaona tena. Ndio maana Biblia inasema ni hasara kubwa kwa mwanadamu kung'ang'ania dhambi na akapotea milele. Ni hasara kubwa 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 sana, hasara kubwa kubwa sana. Lakini pia hasara ya kupoteza nafsi. Katika kitabu cha Marko 8 mstari wa 36 hadi 37 anasema kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Huyu Marko anasema itamfaidia nini mtu akaupata ulimwengu wote lakini akapoteza nafsi yake? Itamsaidia nini mtu, ndugu zangu wapendwa, akaitwa bwana mkubwa, akaitwa mheshimiwa sana, akaitwa mtukufu, akaitwa wewe ni tajiri mkubwa, wewe ndiye wewe, hakuna mwingine. Lakini kwa sababu amemkataa Yesu, amekataa amri zake Mungu, amezikataa amri zake Mungu, akaikataa sabato yake Mungu, ndugu zangu wapendwa, itamfaidia nini? Kwa sababu mtu huyo anakwenda kupotea, anakwenda kupotea kabisa, anakwenda kupotea kabisa. Imemtosha miaka yake 60 aliyoishi duniani ya uhai. Tena hiyo miaka 60 amepata ni neema tu, lakini akifa hakutakuja kuonekana tena, amepoteza nafsi yake yote. Sasa ndio maana Biblia inasema itamfaidia nini mtu akipoteza nafsi yake? Akaupata ulimwengu wote, akaitwa bwana mkubwa, akaitwa mheshimiwa, akaitwa tajiri mkubwa. Sasa akapoteza nafsi yake kwa sababu amemkataa Yesu, kwa sababu alishikilia dhambi, kwa sababu alishikilia mabaya. Sasa itamfaidia nini mwanadamu huyo?
Kwamba alikuwa tajiri, alikuwa mheshimiwa, lakini amepoteza nafsi yake. Nafsi yetu, ndugu zangu wapendwa, ni yenye thamani. Haleluya, haleluya! Nafsi yetu ni yenye thamani. Mwili huu Mungu ametupatia ni wenye thamani kwa sababu tuliumbwa kwa sura yake, tuliumbwa kwa mfano wake. Tukiupoteza, tumepoteza, ni hasara kubwa. Sasa kabla hasara hii haijatokea, ni wakati wa pekee wa wewe na mimi kwa kweli kumpokea Yesu, kwa sababu Yesu huyu ni kwa ajili yetu sisi, aturithishe uzima wa milele, aturithishe uzima wa milele. Haleluya! Aturithishe uzima wa milele huyu Yesu. Sasa kabidhi maisha yako kwake, kabidhi maisha yako kwake. Mungu wetu amewekeza. Unajua, kuwa tajiri, kuitwa mheshimiwa, kuitwa mkubwa katika eneo, hayo ni mibaraka ambayo Mungu ametupatia sisi wanadamu. Wengine wataitwa waheshimiwa, wengine wataitwa wakubwa. Mungu amewapatia watu utajiri, vitu vingi. Sasa ndugu zangu wapendwa, vitu hivyo ambavyo Mungu ametupatia, vitu hivyo Mungu ametupatia, kama ni utajiri, kama ni uheshimiwa, kama ni ukubwa mahali fulani, basi vitu hivyo vitumike kumwinua Yesu. Haleluya! Vitumike kumwinua Yesu na kuleta heshima kwa mwanadamu, yaani kuleta heshima kwa mwanadamu. Ndugu zangu wapendwa, yaani tuweze kuthaminiana na kujaliana na kupendana, na haya yataweza kutusaidia sana. Tufanye nini ili tuokolewe? Tufanye nini ili tuokolewe? Matendo 2 pale mstari wa 38 anasema unajua haya maneno yalikuja baada ya watu kuhubiriwa siku za Pentekoste, siku zile za mitume, baada ya Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni. Mahubiri makubwa ambayo mitume wa Yesu waliyafanya, watu walifika mahala wakasema, sasa tufanye nini ndugu zetu? Ni sawasawa na neno hili, kama tutakwenda kupotea tutapata hasara kubwa ya kupoteza nafsi zetu. Sasa unaweza kujiuliza, nifanye nini? Nifanye nini? Ndio maana Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38 anasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Hata Isaya anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Mungu wetu anataka tusemezane kabla hatujapoteza nafsi zetu, kabla hatujapata hasara kubwa ya kupoteza maisha yetu ardhini, kupoteza maisha yetu na kupotea milele. Kabla hatujafanya hivyo, ndugu zangu wapendwa, Yesu anasema njoni tusemezane. Maana yake twende miguuni pa Yesu, tumlilie, tumuombe msamaha na kutubu dhambi zetu, kutubu maovu yetu, mabaya yetu, na kukubali kutii amri zake Mungu na sheria zake Mungu na sabato yake Mungu. Twende kwake. Haleluya! Twende kwake. Mungu wetu ni mwenye upendo na huruma kubwa, huruma kubwa, kwa sababu hapendi we mwanadamu upotee kuwa mikononi mwa shetani. Ni heri uwe mikononi mwa Yesu. Yesu ndiye atakaye kukarabati. Tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo, na magonjwa yetu na dhambi zetu na ubaya wetu. Yesu ndiye anayetutengeneza. Anachotaka tu kwamba mwanadamu, wewe umekubali kutubu dhambi zako na kuomba msamaha kwako na kuomba msaada kwako. Unajua ndugu zangu wapendwa, katika Biblia, katika kitabu cha Zaburi anazungumza, anasema ulinisukuma sana.
ili nianguke, lakini Yesu akaja akanisaidia. Haleluya! Lakini Yesu akaja akanisaidia. Shetani anataka kutusukuma tuingie katika shimo la uharibifu. Shetani anatusukuma ili tupoteze nafsi zetu. Shetani anajaribu kila njia tupate hasara ya maisha yetu. Lakini kama tukienda kwa Kristo, Yesu ameahidi kutusaidia na kutupa ushindi, tena ushindi wa kishindo. Haleluya! Tena ushindi wa kishindo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mpendwa unayenisikiliza, wewe mahali popote unaposikiliza neno hili, lazima tufike mahala tupime gharama ya maisha yetu. Tupime gharama. Kupima gharama na kujisalimisha kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Unajua mfano huu ambao Yesu aliutoa ni mfano wa pekee sana. Ni mfano wa pekee sana. Una maana kubwa. Yesu alisema katika kitabu cha Luka 14 pale mstari wa 28 hadi 32, anasema hivi: maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani. Mtu yule akali mbali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa mnaonisikiliza, haya maneno Yesu anataka kukwambia tu. Anataka kukwambia kwamba angalia, yani katika maisha yako unapoishi katika dunia hii, pima faida na hasara. Pima faida na hasara. Unapogundua kwamba kuna hasara ambayo nitaipata, basi salimisha maisha yako. Haleluya! Salimisha maisha yako kabla hujapata hasara kubwa. Kabla hujapata hasara kubwa. Ndio maana ya neno hili. Na ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie, kwa sababu tutakutana na hasara kubwa ya kumkataa Yesu na neno lake na sabato yake, kwa sababu tumekubali kumfuata huyo shetani, hasara kubwa tutaipata. Sasa kama tukigundua kwamba kuna hasara kubwa itakayokuja dhidi yetu ya kupoteza maisha, sasa ndugu zangu wapendwa, kilicho cha busara, kilicho chema ni kujisalimisha kwamba Yesu, nasalimisha maisha yangu kwako. Haleluya! Nasalimisha maisha yangu kwako, kwa sababu naona kabisa kwamba kumfuata shetani kuna hasara. Nimeona kabisa kufuata dhambi na maovu ya jinsi yake kuna hasara kubwa. Sasa Yesu, nakuomba nisalimishe maisha yangu kwako. Ndugu zangu wapendwa, nawataka watu wote, kwa sababu ya neno hili, salimisheni maisha yenu kwa Yesu. Utakuwa umeokoa hasara ambayo ungeipata katika maisha yako ya kupoteza nafsi, ya kupoteza faida kubwa ambayo Mungu ameiwekeza ndani yako. Utakuwa umeipoteza kabisa. Utakuwa umeipoteza kabisa. Angalia pia katika Luka 12 pale mstari wa 16 hadi 21 na 31, na yenyewe ni hivyo hivyo. Watu ambao wamemwacha Mungu wakajali mali za dunia hii na vitu vya dunia hii na heshima ya dunia hii, angalia jinsi hasara inavyowapata. Katika kitabu cha Luka 12 mstari wa 16 hadi 21 na 31, akawaambia mithali akisema, Shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba ya mavuno yangu. Akasema nitafanya hivi. Huyo mtu tajiri, huyo mtu ambaye ni amemiliki mashamba makubwa na amepanda mashamba, amepanda mazao mengi, akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha sikiliza, huyo mtu anajizungumzia nafsi yake. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Asijitajirishe kwa Mungu. Na katika mstari wa 31 anasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Haleluya! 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 Unajua Mungu kama alikupa mali, alikupa kalama ya kuwa na mali. Yaani yote ni sawa. Yote ni sawa. Kama humtegemei Mungu, Mungu bado atakupa mali. Kama umemkataa Yesu, bado Mungu atakupa mali. Lakini je, mali yako hiyo inaishia wapi? Lakini kama umemkubali Yesu, bado Mungu ile mali yako sio kwamba ataiondoa, badala yake mali yako ile itakuwepo, na zaidi ya yote utamjua Mungu na ukurithi uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Sasa ndugu zangu wapendwa, angalia hasara ya mkulima huyu, tajiri huyu, jinsi gani alivyojitajirisha sana. Akavuna mali nyingi, akavuna mazao mengi, alafu akaweka kwenye ghala, akasema ghala hili ni dogo, akaongeza maghala na maghala, akajaza, akaanza kujisemea nafsi yake, anasema sasa ni kula na kunywa, ufurahi nafsi yake. Mungu anasema mpumbavu wewe, kwa sababu leo hii usiku huu wanataka roho yake. Vitu vyote ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Hasara hiyo kubwa. Kumbe ndugu zangu wapendwa, Yesu katika usemi huu anatutaka kwamba tusipate hasara ya vitu ambavyo Mungu ametubarikia, badala yake tupate kuokolewa na vitu hivyo vilete kuwa baraka katika maisha yetu. Haleluya! Haleluya! Ni lipi bora? Ni lipi bora? Ukamtumikia Mungu na mali zako zote, ukamtumikia Mungu, au usimtumikie Mungu ukapata hasara ya vitu vile vyote ambavyo umevikusanya ukafa kabla ya wakati wake. Kwa sababu unaweza kukusanya mali nyingi nyingi, lakini kabla ya mambo yote kuwa mazuri unakufa. Vitu vile vinakuwa vya nani? Vinakuwa vya nani? Ndio maana Biblia inasema tupime gharama, tupime gharama na hasara, tuweze kutambua kwamba ni heri kabisa kumfuata Yesu, tutapata faida. Tutapata faida kubwa. Vitu hivyo vyote bado tutaweza kuvitumia na vikaleta furaha kwa ulimwengu huu. Haleluya! Haleluya! Na daima ndugu zangu wapendwa, nataka tuambie mambo yote katika ulimwengu huu, hata kama umepata mali, umelima shamba lako, basi shamba lako hilo liwe kwa faida yako na kwa ajili ya faida ya wanadamu wenzako, na pia kumwinua Yesu katika shamba hilo. Haleluya! Ndio maana tunatoa zaka, ndio maana tunatoa sadaka. Kutoa zaka ni kusema Bwana, mali zote hizi ni zako wewe Mungu. Haleluya! Na kutoa sadaka ni kutambua upendo mkubwa wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu asiyemjua Mungu, yeye hela yake yote anaibugia. Anaibugia. Kama vile Kama vile mamba au nini kuku au nyoka. Mayai wanabugia tu, wanabugia tu, wanabugia, wanabugia. Wewe mali zako zote ni kushibisha tumbo lako tu mwenyewe, kushibisha tumbo lako mwenyewe, kula kula kuanzia asubuhi mpaka jioni, unakula mwenyewe na watoto wako peke yako umejifungia. Dunia inakufa kwa njaa, dunia inakosa amani, umaskini umetawala, wewe peke yako. Ndugu zangu wapendwa, mali ambazo Mungu ametupatia ziwe kwa ajili ya faida ya wanadamu wenzetu pamoja na kumwinua Mungu. Haleluya! Kumwinua Mungu, kumwinua Mungu. Mali yako utambue, ukatoe zaka na sadaka, ukitambua kwamba huyu ndiye Mungu ni mpaji wa mambo yote, yeye ndiye anastahili kutukuzwa. Haleluya! Kwanza nataka niwaambie, mali ambazo Mungu ametupatia ametukabidhi tu kwa muda, ametukabidhi tu kwa muda. Tumekuwa kama mawakili tu wa muda, lakini baada ya hapo tutaziachia, tutaziachia. Sasa katika kipindi ambacho unaishi na mali hizo, mpe Mungu sifa, mtukuze Mungu kwa mambo yako, watukuze wanadamu kwa faida ya wanadamu wenzako, pia na kujenga familia yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndugu zangu wapendwa, tutambue kwamba pamoja na hayo, wale waliomkataa Yesu watambue, pamoja na kumkataa Yesu, Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi, tena ni mshindi kabisa. Na ndio maana hakuna haja ya kumkataa Yesu, kwa sababu yeye amemshinda shetani, tena amemshinda vibaya sana, hana bao. Na shetani sasa anangoja kuchomwa moto asiwepo milele. Yesu ni mshindi. Haleluya! Hatutaweza kufanya vita naye. Hatutaweza kufanya vita naye isipokuwa ni kuyasalimisha sasa maisha yetu kwake. Kuyasalimisha maisha yetu kwake. Haleluya! Yeye ni mshindi, tena ni mshindi mkubwa. Yesu. Hatutaweza kufanya vita naye. Tukasema hebu tuondoe amri za Mungu, eti tunafanya vita pamoja na Yesu. Hatutaweza kumshinda. Yeye ni mshindi, mshindi mkubwa. Katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne wakisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Haleluya, haleluya! Yesu ni mshindi, ndugu zangu, hatutaweza kufanya vita naye kamwe. Sasa wewe na mimi, kwa sababu tumetambua Yesu ni mshindi, twende kwake na tuyasalimishe maisha yetu yote kwake. Tusalimishe maisha yetu. Tena nasema, mwanangu njoo, leta na mizigo yako, leta dhambi zako, leta maovu yako, yasalimishe miguuni pangu, nami nitakusamehe, nami nitakuokoa, nami nitakupatia uzima wa milele. Haleluya! Nami nitakupatia uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kupitia Yesu Kristo, ndugu zangu, kutokana na ushindi huo, watu wengi waliomwamini atawapatia ushindi na watakuwa watawala milele na milele, wakitawala pamoja na Yesu Kristo, wakirithi nchi, wakirithi mbingu na dunia milele na milele. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 11 hadi 21 anasema hivi, sikiliza kwa makini. Katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 11 hadi 21 anasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Ahukumu na kufanya vita.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Huyo ndio Yesu. Na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilojua mtu ila yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, ndio maana tunasema Mungu kwa hekima yake ya ajabu ambayo haiwezi kuulizwa kufanyika mwanadamu. Mungu kufanyika mwanadamu ni hekima yake Mungu. Hatuwezi kwa akili yetu yenye dhambi kujua jinsi gani Mungu alivyofanyika mwanadamu. Hekima yake. Ndio maana hata maneno anasema limeandikwa jina ambalo hakuna mtu awezaye kulijua. Mungu sifa zake si rahisi kuzichunguza. Upendo wake ni mkubwa kiasi ambacho hatuwezi kuuelewa. Haleluya! Anasema hivi, asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Haleluya! Aitwa Neno la Mungu. Ukisoma Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Ndugu zangu, huyu neno alifanyika mwili. Yaani Mungu alifanyika mwili. Haleluya! Haleluya! Angalia katika mstari wa 14 anasema majeshi na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Bwana asifiwe sana. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake. Jina la Yesu hilo linaitwa Mfalme wa Wafalme. Wote tuseme Mfalme wa Wafalme na Bwana wa mabwana. Hili ndilo jina lake Yesu. Yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akawaambia ndege wote warukao katika mbingu, katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu. Kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama za wafalme na nyama za majemedari na nyama za watu hodari na nyama za farasi na watu wa wapandao na nyama za watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Kwa nini? Kwa nini Biblia inasema hivi? Ni wale waliomkataa Yesu wameangamizwa, wamekuwa mizoga juu ya nchi. Sasa mizoga hiyo haitazikwa, bali badala yake, ndugu zangu wapendwa, wanyama, ndege wa angani ndio watakula mizoga hiyo. Ni lugha tu ya kukuonyesha jinsi gani mwenye dhambi amepoteza heshima yake, sasa amekuwa mzoga na anakuwa chakula cha wanyama wa mwituni. Amepoteza. Kumbe tunapomkataa Yesu, ndugu zangu wapendwa, tunapoteza heshima ya sisi wanadamu. Tunapoteza heshima. Heshima yetu ni uhai. Heshima ya mwanadamu ni uzima. Sasa unapokataa uzima, unakuwa nini? Unakuwa kitu kisichothaminika. Kitu kisichothaminika. Na anasema hivi, anasema mpate kula nyama za wafalme, nyama za majemedari na nyama za watu hodari na nyama ya farasi na watu wapandao na nyama za watu wote waungwana, kwa watumwa wadogo kwa wakubwa. Waungwana, anaweza kuwa muungwana, amesoma, ana akili nzuri, lakini amemkataa Yesu na yeye hana maana. Hana maana. Kisha nikamwona huyo mnyama, mstari wa 19. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita, yeye aketie juu ya farasi na yule tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa.
Kwa sababu huwezi kushindana na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Yule mnyama akakamatwa, yaani ufalme ulioharibu sheria za Mungu, uliobadili sabato ya Mungu na kuweka siku nyingine ambayo Mungu hakuisema. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni wale wote wanaoshabikia uongo ambao shetani ameweka katika ulimwengu, na wanashabikia na kuikataa sabato ya Mungu, sheria ya Mungu ya kweli. Wanakataa maagizo ya Mungu, neno lake Mungu. Neno lake Mungu. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama. Unajua tunaposema chapa ya mnyama, mnyama alianzisha Jumapili ambayo leo hii wanadamu tunaifuata. Leo hii wanadamu wanafuata. Hiyo ndio chapa ya mnyama. Sasa kama wewe ukikataa sabato siku ya saba ya juma ambao ni Jumamosi, maana yake unapokea chapa ya mnyama ambao shetani alianzisha yeye kwa mamlaka yake. Yeye kwa mamlaka yake. Sasa ndio maana nasema kwamba walioipokea ile chapa ya huyo mnyama na hao walioisujudia sanamu yako, hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Ndugu zangu wapendwa, ndio maana Biblia inatumia gharama zote, Mungu anatumia gharama zote kutufundisha ili tupate kuokolewa. Haleluya! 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 Wakristo wenzangu, naomba tuyapokee haya na kuyafanyia kazi, kwa sababu ni kusudi la Mungu kutuokoa. Na wale waliosalia 21 na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya farasi, upanga utokao, anasema upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Ndugu zangu wapendwa, kumbe tusimsujudie yule mnyama. Mnyama alianzisha Jumapili ambayo Mungu hakuiweka, japokuwa sisi Wakristo wengi tunaifuata. Huu ndio ukweli ndugu zangu wapendwa. Hiyo ndio alama ya yule mnyama. Haleluya! Hiyo ndio alama ya yule mnyama, na ndio inaozungumzwa katika Biblia, kwa sababu mnyama, utawala huu umeweka siku yake ambayo Mungu hakuiweka, japokuwa ukipima katika akili tu nzuri kwamba mbona tunakumbuka ufufuo wa Yesu Kristo, ni sawa kabisa, lakini si agizo la Mungu. Si agizo la Mungu. Matokeo yake, asala yake ni kwamba tumetengua ile sauti ya Mungu, tumetengua ambayo ni amri ya Mungu halali iliyoandikwa kwa chanda chake. Hiyo ndiyo hatari, na ndiyo palipo na vita hiyo. Mungu muumbaji hawezi kukubali shetani akaweka siku yake badala ya siku ambayo Mungu ameiweka katika ulimwengu. Hata kama inaonekana kwa akili zetu ni nzuri, hiyo si ya Mungu, hiyo sio ya Mungu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, ninawasihi tu katika jina la Yesu, ukweli ndio huo, tubaki nao na tupokee. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Wangapi wanasema Yesu kwa kweli nisaidie, kwa sababu hatutaweza kufanya vita na wewe. Hatutaweza kufanya vita na wewe. Amri zako zitabaki amri zako. Sisi kama wanadamu tunapaswa kuzitii tu na kuzifuata. Tuombe Mungu wetu utusaidie kufuata maagizo yako, kwa sababu kamwe mwanadamu hawezi kufanya vita na wewe, kamwe shetani hawezi kufanya vita na wewe, kamwe mapepo na wachawi hawawezi kufanya vita na wewe. Wewe ni mshindi, tena utaendelea kuwa mshindi. Haleluya! Wangapi wanasema hivyo? Naomba tusimame. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Naomba tuweze kuomba. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Roho wako Mtakatifu Baba akazidi kutenda kazi ndani ya mioyo yetu. Tuokoe Yesu Mwokozi wetu uliyeshinda na utaendelea kushinda. Sisi kamwe hatuwezi kufanya vita na wewe.
Mungu wetu, tunakuomba tuyasalimishe maisha yetu. Tunakuja na dhambi zetu, tunakuja na maovu yetu, tunakuja na kiburi chetu. Bwana tusamehe, Bwana tuokoe, Bwana turithishe uzima wa milele. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hivyo ndivyo ambavyo mwinjilisti Andrew Chikwanda amepata kuhitimisha somo la hasara kubwa. Lakini zaidi tumesisitizwa kuwa tujisalimishe maisha yetu kwa Kristo, tuhesabu gharama ya kile ambacho tunakifanya. Nami bila kupoteza wakati nitakwenda kusoma jumbe ambazo wewe mtazamaji wetu unaendelea kututumia siku ya leo. Huyu hajaandika jina, anasema mafundisho mazuri, naomba kujua hili ni dhehebu gani? Ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Huyu anasema nawashukuru kwa kipindi kizuri, mnahubiri ukweli mtupu, mimi nimewaelewa sana, mbarikiwe sana na Mungu. Jovita Pascal kutoka Bukoba anasema familia yangu tunabarikiwa kwa kipindi hiki. Mungu ambariki Mzee Chikwanda kwa masomo mazuri anayoyaandaa. Liksoni Sekimbota anatoka Mwanga, Kilimanjaro, anasema kanisa la Mandaka, anasema tunawapata vyema kabisa. Andrea Benedicto wa Kiseke anasema nimefarijika na mafundisho ya leo. Nikukumbushe tu mtazamaji, unaweza kuendelea kutuma jumbe zako nasi tutapata kusoma hapa. Ikiwa kuna maswali basi mwinjilisti bila shaka pia atapata kuyajibu. Anthony, karibu.
Na kwa wasahau mpenzi mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa na mahubiri haya na yanaenda kufanya jambo katika maisha yako. Mimi nina jambo nataka nimkumbushe mtazamaji.
Ndio.
Mtazamaji, swali kama unalo, je, wapi nitapata elimu ya bei nafuu? Wapi nitapata elimu ya uhakika, malezi kiakili, kimwili na kiroho? Jibu ni moja tu. Gilgal Redemption Ark chini ya uongozi wake wana shule tatu ambazo unaweza ukapata elimu ya msingi, sekondari, bila kusahau elimu ya advance. Combination zote, lakini gharama ni nafuu kuliko unavyodhani. Na unaweza ukalipa kwa awamu.
Ndio.
Wanasema kizuri ule na mwenzako. Nimewaibia hiyo siri, wengine sijawaambia, ni nyinyi peke yenu. Zidi kubaki na sisi, lakini zaidi ukitaka kushiriki na sisi moja kwa moja unaweza ukatumia namba 0628 5550 97. Usisahau kuanza na jina, lakini pia mahali unapotokea, na tutasoma jumbe uliotutumia katika kipindi kinachofuata. Zidi kubarikiwa, baki na Star TV, tunakuamini.
Amina. Pia unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia Star TV pale YouTube pamoja na Instagram kwa kuandika Star TV Habari. Lakini pia kwa Gilgal unaweza kutafuta kupitia Gilgal Mission TV pale YouTube, nao utaendelea kupata mwendelezo wa mahubiri haya. Kwa siku ya leo ulikuwa pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Hatuna la ziada.
Anthony Miago. Asante.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu,